Katika siasa yetu ya Kenya leo kuna wanaume sasa wamejitosa uwanjani kung'ang'ania kiti ya urais, lakini kuna mmoja ambaye upende usipende amepita wale wengine mbio chwa na hapatikani, mpaka wanaotafuta na yeye watafute mbinu mpya. Sasa we unaenda na mmoja wao na we anasema na kuunga mkono na anasimama anasema, mimi tumekubaliana na fulani kwa sababu tutamfanya rais. Sikia, kiti ya gavana Nairobi yetu, kiti ya seneta yetu, women rep yetu, sijui wabunge 75, ya Wiper ni 10, sijui ni Wiper au ni nini. Haya, MCAs sijui ni ngapi. Sasa wewe jiulize, ni mjinga gani Mkenya ataamka aende akapige kura katika sanduku namna hiyo, ambaye anajua kwamba viti imeenda na mtu fulani na watu wake? Yu kwanza nyinyi mkiombea Kalonzo muambie aokoke na fikira. Wacha kuitisha kura kwanza. Na ini mimi najua hapa mtasema mwana nunji nunji, yes. Lakini lazima mumuombee abandirike kwa fikra, ajue Kenya ni kubwa ya kuleta siasa za Kenya. Na sio kura ya Mkikuyu inaweza kumfanya rais. Sio kura ya Mkamba inaweza kumfanya rais. Ni kura za Wakenya. Kenyatta tulipompigia kura tumepiga kama Wakenya. Hata kama Wakikuyu wamepiga wengi, mimi najihisi kwamba Kenyatta alichaguliwa na Wakenya. Na alikuwa rais wa Wakenya kwa sababu alichaguliwa na Wakenya. Moi alipoingia na akaitisha kura, mimi najihisi kwamba Moi alipigiwa kura na Wakenya, lakini sio Wakalenjin. Akaingia Mzee Kibaki. Sisi wote, mimi pahali nasimama nilikuwa naongea kwa nguvu sana nikisema Kibaki tumemchakua kama Wakenya, lakini sio kama Wakikuyu. Akaingia hata na Uhuru. Mimi nilikuwa napinga Uhuru na Raila tukiwa pande ile. Hakuna siku nimesema Raila Uhuru alipigiwa kura na Wakikuyu. Alipigiwa na Wakenya na akashinda. Ameingia Ruto. Ruto hajasema mambo ya Ukalenjin pahala hata sehemu moja. Alafu hawa wanajifunza siasa. Wanataka kutuambia kwamba kutakuwa na watu yetu ya Wakamba, kunakuwa na watu yetu ya Wajaluo, kutakuwa na watu yetu. Tuache hii ukora ndoko ndoko, tuunganishe taifa letu. Tunataka Mkisii akija hapa hawe Mkenya, na Munduruma akienda Kisii awe Mkenya, na tunataka Kenya iwe nchi yetu ambao tunaishi sisi wote kwa kuitambasamia na kuona kwamba tunaipakata kama mtoto wa miezi 6, lakini sio kuforoga foroga foroga namna hiyo. Mimi nataka tusahau hiyo maneno, na niambie ndugu yangu Kalonzo, nikiwa hapa, ona makasisi wa kuombee, Mungu akufungulie njia, ujue kiti ya rais inaitishwa namna gani. Na hata kama utakosa, ukiwa na msimamo wa haki na kumheshimu Mungu, utakuwa na heshima hata mbinguni. Kwani lazima tushinde wote? Dennis, unaambiwa wewe ndio utashinda. Keti unaenda kujaribu.
Wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba uchaguzi ya governorship Trans Nzoia, nataka nijibu ndugu yangu Muluya Mjaluo, tuko na safari ndefu sana kama kukamua kondoo, kwa sababu tangu jadi ODM wanashindanga kiti moja na wanashindanga kwa sababu Caleb Amisi, si kwa sababu ODM ni popular support, kwa sababu Caleb Amisi anafanya kazi ya support constituency. So mtu ametoka Tanzania huku mbali amenunuliwa hapa na chai ya shilingi 50 Nairobi. Sasa anasema natembea na zashindwa. Wamekuwa na Patrick Khaemba miaka 10, 2013, 2017 hakujenga hata hospitali moja. Ukamwambia taja corruption, anaenda ya kulukumba lukumba kama William Ruto, kwa sababu ni watu wa kutenga. The only governor ambaye amejenga level 4 from down to up ni governor Natembeya.
Tom Mboya level 4. Hospitali ambayo inashughulikia wamama na watoto. So ukiangalia hao ni watu ambao wako kwa payroll kidogo kidogo tu. So waende wafanye benchmarking kwa governor wa Trans Nzoia. Huyu ndio governor hajai toka Kenya ati anaenda kurandana pesa ya Kenya ama pesa ya Trans Nzoia. So we are ready. Na nataka kumujibu tena atafute pia Mudavadi kwa sababu Mudavadi alianza hiyo vita. Mudavadi MCA UDA, mbunge ODM, women rep ODM, governor ODM, senator ODM. Sasa huyu mtu anatoa anatembea Trans Nzoia. Kama kwake mwenyewe ni ODM na alikuwa na chama ANC. So huyu mtu atashinda kweli hata Trans Nzoia? So uchaguzi ambayo inakuja 2027, Mluya na Mjaluo lazima tuvute aerial. Kama tunataka maendeleo, lazima tuulize viongozi wetu ambao wako ndani ya serikali. Tuko na Mudavadi, tuko na Wetangula, tuko na Oparanya, tuko na Wandayi, tuko na John Mbadi Ng'ong'o. Then hao viongozi wote ambao nimewataja majina zao. Then tuko na PS Ouma Oluga. Then tuko na PS Raymond Omolo na wengineo. Tunauliza wao kama wako kwa serikali, kama maeneo ya magharibi ya Kenya, ni biashara gani wanatufanyia kama wananchi ili maisha yetu ibadilike kule kwetu? Utasikia kwamba Mluya anapika Mluya mwenzake wa serikali. Utasikia Mjaluo anapika Mjaluo mwenzake wa serikali. But serikali inaibiwa. Muibe mali, muache kuoa Selekwi Nairobi Mluya na Mjaluo. Ibeni mali mpeleke Luhya na Luo Nyanza. Ndio tushindane na hao Wakikuyu. Ndio tushindane na Mkisii. Ndio tushindane na Msomalia. Right now Somalia people wana benefit kwa serikali ya William Ruto kwa sababu gani? Aden Duale ako busy kuiweka jamii yako kwa serikali. But Mjaluo ako radhi kupiga Mjaluo wenzake atoke kwa serikali. Mluya ako tayari kupanga mkutano usiku wa manane kutoa Mluya mwenzake kwa serikali. Ndugu zangu, tumewekwa mahali kuna pesa. Cooperative Oparanya. Magalde madogo madogo under 18 ndio Oparanya anakimbia nayo. John Mbadi Finance, Slay Queen under 20 ndio anakimbia nayo kwa Airbnb. But badala waibe hii mali watuletee. Nyachae iliiba wakapea Mkisii. Wakikuyu wameiba wakapeleka kwao. Kalenjin wameiba wamepeleka kwao. Sasa sisi tunafanya biashara gani? Sisi ndio tuko kwa radhi juu ya magari every weekend. Ruto two term. Ruto two term. Unauliza hii two term. Mjaluo Mluya na benefit na wapi? Hawana. So lazima tuambie kama Ruto anaye two term. We as Luos and Luhyas ni nini tumepata ama tumefaidika chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya? So lazima tuuziwe agenda two term kama kuna vitu. The only Luhyaland, Luo Nyanza tutapata shule bado ni mbaya. Shule ilijengwa 1962 bado zipo. Luhyaland na Luo Nyanza. But wako na pesa. Saa hii tuko na budget ya committee ni Mjaluo Samuel Atandi kunyoa kiparani, kufanya gym na kwenda nje. Hiyo ndio kazi wanafanya. Na watu walikuwa wanasema Ndindi Nyoro anaiba pesa. Yeye ameiba ngapi kujenga nayo kwake Alego Usonga constituency? Haipo. Wani kusema tu Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term. My friend, lazima tuambiwe masuala ya two term. Ni nini Mjaluo Mluya anapata? Iba, serikali inaiba. Hii ya Ruto kama hujaiba, hakuna serikali kati itaiba. Juu ya serikali itakuja kwa ile kwa ya kuibwa. Hii ndio serikali ya kubeba. Beba kadri ya uwezo wako. Usibebe kukula na malaya kwa lodging. Beba leta Luo Nyanza. Beba peleka Western. Wanasiasa wa Luo Nyanza Western wanachukua pesa kukula tu kwa lodging. Bana, it is our time. Viongozi wa Luo Nyanza na Luhyaland, amukeni mwache kukua zuzu kwa serikali. Mnaiba two term, two term, two term, mnanunuliwa kama peremende. But maendeleo hazipo. Nitajie major project ambayo inafanywa Luhyaland. Hakuna. Nitajie another major project ambayo inafanywa Luo Nyanza ambayo ina cost bilioni 1. Hakuna. 400 Kikuyu like 5 billion inafanywa na wanapinga Ruto. Na sisi ndio unasema Ruto two term, hakuna hata project hata moja ya Luo Nyanza 1 billion na Luhyaland. But Central wanapinga Ruto project ya karibu 5 billion, 10 billion.
Enda hapa Murang'a, ukisonga mbele ukielekea Nyeri, barabara inajengwa hapo. Dual carriage. Sisi hakuna. Oh, Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term. Akipata pesa kidogo anaingia naye lodging kununua Slay Queen ya Kikuyu. Ruto two term, Ruto two term. Bwana, mambo ya governorship Nairobi. Najua sisi siasa ya Kenya inacheza kwa kabila. But naomba wafuasi wa Babu, mwambie Babu Owino kama ataendelea kubagua Mjaluo asahau uongozi wa Nairobi. Sasa kumficha Babu ndugu yangu. Kama siwezi tetea Mjaluo mwenzangu, ati natetea kabila nyingine kwa sababu ya kura. Ndugu yangu sahau. Sahau ndugu yangu, hata mimi nitalala. Ndio iende draw. Hatuwezi kubali kubeba akili ati Mjaluo automatically anapiga anachagua mtu wao. Nachagua na nasafa Nairobi. Mimi ninabeba 9 by 9 naenda 6 floor. Then unaniambia mimi ni loyal kwako, nikuwe loyal, nakuwa loyal na kufa njaa. Wakati wa CDF watu wana Mjaluo anabaguliwa. Mjaluo na Mluya ndio wanasafa Nairobi, kama ni Mluya. Majority MPs Wajaluo na Mluya. Kwa nini wasaidie Wajaluo? Saa hii Makongeni imebomolewa, imebomolewa kwa nani? Nyumba ya Wajaluo wamechukua makende zao wamefinya. Hawezi zungumuza. Then 2027 wanakuja na umlacho na mama yenu. Sisi bwana tunajua tuko na kura zetu. Nyumba imebomolewa Makongeni, Aladwa ndiye ameuza kwa William Ruto. Amebomolea Mluya na Mjaluo. Then tunaimba two term, two term, two term ya nini? Nitajie estate ya Mkikuyu imebomolewa Nairobi, nitajie. Nitajie hata moja. Nitajie estate mahali ambapo Wakikuyu wanaishi imebomolewa. Serikali ya mama yenu bwana.
Mbona Waluo waishi hapa?
Bwana. What who's government? Serikali nani ndugu yangu? Unasema ya serikali. Who's government? Government ni mimi, my friend.
Si wewe peke yako.
My friend.
Tuliza bangi.
Tuwache sasa wajinga. Government ni mwananchi wa chini. So ukibomolea mwananchi umebomolea serikali ya serikali. Which government ni nani? Government ni mimi. Mimi mliposhundi mimi ndio serikali. Then unapata unakuja Ruto tuta. Ruto tutam na mahali Wajaluo walikuwa nakaa vizuri since 1963 serikali ya Kenyatta na Odinga Oginga wote Ruto ameng'oa na Wajaluo ndio bado wafuata. Na wenye wanauza ni viongozi wetu. Mimi nauliza, nitajie mahali kuna Wakikuyu yenye William Ruto Samoei amebomolea nyumba Wakikuyu wakaondolewa. Wako wapi? Usikia hao wamenunuliwa kama malaya Koinange.
Wako jaba, wako jaba.
My friend, let us focus. Mjaluo na Muluya. Kama tutafungua macho zetu hii Nairobi hadi kule nyumbani, mawe tutasafa miaka zote. Sasa tunaimba Ruto. Ndugu yangu, Ruto atachaguliwa two term. Baada ya Ruto kuchaguliwa, Mjaluo teke, Muluya teke, Kalenjin na Kikuyu wanarudi kwa table. Wanazungumuza, wanakubaliana. 2032 Kikuyu anarudi kwa power, Mjaluo Muluya anarudi kuandamana. Kwa sababu tuko kwa serikali, akili yetu ni maandamano. Akili yetu ni kutawana. Tuibe kwa serikali saa hii. Hakuna serikali ya 2027 tutaiba. Kama tutaiba saa hii, Mluya Mjaluo, Ruto anakula kiapo Kasarani, Mluya Mjaluo anafungua bagi yake tupu nje kama malaya, anarudisha Mkikuyu.
Pesa yake.
Kwa sababu gani? Tuko kwa serikali, hatujajua nini tunataka. Let us focus. Wetangula wachana na tembea. Mudavadi wachana tembea. Tung'ang'ane namna tunaiba mali kwa serikali William Ruto tupeleke kwetu mashinani.
Point.
John Mbadi, Wandayi, muibe mali mupeleke Luo Nyanza. Nyachae mtu mmoja amefanya Wakisii zaini tajiri Kenya mzima. Aliiba akapea Wakisii wenzao. Sisi tunaiba tunakula na malaya. Then Ruto tuta. Tuache bwana. Tuache. Jambo yangu Lang'ata, Mheshimiwa Spika, nikimalizia. Lang'ata 2027 nasema kama unafikiri unafuata Ruto utachaguliwa, sahau ndugu yangu. Nataka viongozi mara wafanye kazi kama